Wakati wa mapigo ndio wakati huu. Wakati wa mapigo ndio wakati huu. Nalimwona mtu mmoja akipewa maelekezo aende kwa viongozi akawaambie yale wanayopaswa kuyafanya. Nami nilisikia sauti ikisema, umwambie Bwana Mungu wa Israeli asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Lakini sauti ile ilipuuzwa. Na mara ya pili alipokuja mtu yule kuambia kwamba watu wa Mungu wapewe ruhusa waende kumtumikia Bwana, sauti zile zilipuuzwa. Nikasikia sauti ikiniambia, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii, ili nikuoneshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu? Usiwape ruhusa waende zao? Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujawahi kuwako huko katika nchi ya Tanzania tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulionayo shambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. Yeye aliacha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa huyo raisi, aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Naye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Bwana akamwambia huyo mtumishi ambaye nilikuwa namuona, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Tanzania, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Tanzania. Huyo mtumishi niliyokuwa namuona akanyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua juu ya mawe juu ya nchi yote ya Tanzania. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwepo katika nchi ya Tanzania tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwepo mashambani, binadamu na mnyama, na katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mimea mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Dodoma, katika mkoa wa Dodoma peke yake, waliokaa wana wa Tanzania, haikuwako mvua ya mawe. Rais akatuma watu na kuwaita huyo mtumishi ambaye nilimwona akiwa anayaamuru hayo na kuambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Mwombeni Bwana, kwa kuwa nimekuwa za kutosha ngurumo hizi kuu na hizi mvua za mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende mkamtumikie Mungu wenu. Mtumishi yule nikamuona akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamuinua Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Lakini wewe na watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtaacha Bwana Mungu bado. Kitani na shairi zilipigwa, maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua. Lakini ngano na kusemesu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado. Musa akatoka mjini kutoka kwa huyo rais akamuinua Bwana, na mikono yake na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunyesha tena juu ya Tanzania. Rais alipoona kwamba mvua na mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kufanya moyo wake mzito, yeye na watumishi wake. Nisikilize kwa uzuri sana wewe unayenisikiliza mahali hapa. Nataka niende nikakwambie nini maana ya maono haya. Nilipokuwa nikiona maono haya, moyo wangu ulikuwa unasikitika sana, kwa sababu nilikuwa naona mvua ya mawe na mvua ya moto vikishuka kwa wakati mmoja. Na mvua ile ya moto iliposhuka, ndipo nikamwona yule rais akiwaita hawa manabii ambao walikuwa wakisimama na kuanza kuwaambia ya kwamba sisi tumefanya uovu mbele za huyo Bwana Mungu wenu, maana tulifanya haya kwa kufunga kanisa na kufanya ninyi msimtumikie Mungu wenu. Lakini sasa tunaomba mumsihi huyo Mungu ya kwamba agairishe adhabu hii ya kushusha moto kutoka mbinguni. Nataka nikwambie ya kwamba ziko nyakati ambapo nchi ya Tanzania inaelekea, nyakati ambapo naona vurugumai, naona machafuko, naona damu ikimwagika, naona damu ikimwagika, naona damu ikimwagika, kwa sababu Mungu ameshindwa kuwavumilia viongozi mafisadi, viongozi ambao wanadhani ya kwamba nchi hii ni yao, viongozi ambao wamesimama kwa ajili ya kujitetea wao kama wao. Ndugu zangu, tuombe juu ya nchi ya Tanzania. Manabii wamesimama kwa zamu yao, wachungaji wamesimama kwa zamu yao kueleza yale ambayo yatatokea katika nchi ya Tanzania. Msikaze fuvu, maana nilikuwa nauona upanga unacheza cheza angani, na upanga ule ulikuwa unamuonesha mtu ambaye amevaa mavazi mekundu, na sura yake yule mtu sikufanikiwa kuiona, na juu ya sura yake alikuwepo bundi mweusi, alikuwepo bundi mweusi ambaye bundi huyo alikuwa akilia kana kwamba anasikia harufu ya mauti. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Mungu atusaidie, atusaidie wa Tanzania. Mungu tusaidie wa Tanzania. Isimamishe haki na amani katika nchi. Isimamishe haki na amani katika nchi, kwa sababu mkono wako Mungu haukuweza kupungua hata ushindwe kuokoa.